Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ofisi ya Zanzibar imesema kutokana na kasi ya kukua kwa huduma za mawasiliano nchini, sasa imejipanga kufanya kazi kwa uwajibikaji ili kupunguza matatizo yanayojitokeza. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mamlaka hiyo Esuvatie Masinga wakati akizungumza na wadau mbalimbali wa huduma za mawasiliano wakiwemo wamiliki wa makampuni ya simu na redio huko ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Bububu, wilaya ya Magharibi A Unguja. Akifahamisha mikakati walioipanga kutokana na kukua huduma hizo, ameeleza kuwa
Kusimamia kwa makini sera na kanuni na taratibu ambazo zipo, na pia tutahakikisha wateja wetu wanapata huduma bora kwa ufanisi katika wakati unaokubalika na viwango vinavyowekwa. Pia tutatoa huduma zetu pasipo kudai au kupokea rushwa ama kutoa upendeleo wa kibaguzi au kinyume cha sheria, kanuni, miongozo na taratibu. Pia tutahakikisha tunaendelea kuwa na heshima na kauli nzuri kwa wateja wetu, na tutaondoa mapungufu ya kiutendaji mara pale yanapojitokeza au kubainishwa. Aidha, ofisi ya TCRA Zanzibar tutaendelea kutoa elimu kwa wadau, wateja wetu na umma kuhusu huduma zetu, haki na wajibu wao. Tutashirikiana kila mara na wateja na wadau sekta mbalimbali ya mawasiliano kwa ajili ya mashauriano na kuboresha huduma zetu. Na pia tutazingatia viwango vya huduma ambavyo tunaahidi kuvifuatilia na kutathmini utendaji na kupima matokeo, na tutatoa taarifa sahihi za kuaminika kuhusu mabadiliko ya huduma mara yanapotokea. Pamoja na hayo, TCRA imeandaa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Mwongozo huu unakusudia kumwezesha mtumiaji wa huduma za mawasiliano kujilinda dhidi ya matukio yanayoweza kutokea na kumsababishia athari za kiafya, kiusalama au upotevu wa mali zake. Na mwongozo huo pia siku ya leo tumegawa kwa kila mmoja wenu. Vile mwongozo huu una lengo la kutoa dondoo muhimu kwa wanaotumia huduma za simu na internet, huduma za utangazaji na huduma za posta. Katika mwongozo huu, mtumiaji atapata pia ufahamu kuhusu utaratibu wa kuwasilisha malalamiko pale ambapo haki yake itakuwa imekiukwa. Katika awamu hii ya tano, kipaumbele ni uchumi wa viwanda. Kwa kasi ya maendeleo ya viwanda yanategemea sana matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Shughuli za kiuchumi hapa kwetu Zanzibar zitakuwa na tija kwa taifa letu pale tu tutakapokuwa imara na zitakapojulikana kuweza kuendeshwa kwa kufuata sheria na taratibu ambazo zipo. Hii itawezeshwa na matumizi sahihi ya mawasiliano, kutafuta taarifa za masoko, za mazao, za pembejeo, hata taarifa mbalimbali za kuhusu utalii, kwa sababu tunajua kwamba kwa Zanzibar pia utalii ni sehemu yetu kubwa ya inayotuingizia au inayokuza uchumi. Na pia kuendelea kuimarika kwa matumizi bora na salama ya mawasiliano kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na juhudi kubwa zilizofanywa na serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
kwa habari hizi usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.